Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atuondolee magonjwa, na wale ambao kwamba ni wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wamevundikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awaungeunge. Waliokuwa mbali na mii yao Mwenyezi Mungu awarejeze salama, na waliokuwa mbali kwenda kutafuta riziki za halali Mwenyezi Mungu awaafikie. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wasokuwa na wana Mwenyezi Mungu awape watoto wa kheri. Wenye wana Mwenyezi Mungu atusilihishie wana wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wafungue salama salimini. Kadhalika wale wenye kuchangia katika madarasa haya kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu na wao awalipe mema hapa duniani na kesho akhira. Na wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape ikhlasi, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata. Amin, amin, amin. Tuko katika masala ya kuzungumzia mambo ya maiti. Tulisema maiti ni muhimu, mambo matatu yafanyiwe kwa haraka. Haya mambo matatu kuna umuhimu sana yaweze kusimamiwa kwa haraka iwezekanavyo. Tukazungumza jambo la kwanza ni kumwandaa ule alokufa. Kadhalika jambo la pili ni kufanya haraka kulipiwa deni lake. Jambo la tatu ndilo tutakalo kulizungumzia leo ni kutekeleza wasia kama aliusia. Kwa hiyo itatubidi kidogo tugusie hunu wasia ni nini na una umuhimu gani na ni wasia gani wafaa kutekelezwa. Wasia, Uislamu ulikuja na mambo mazuri kwa mwanadamu. Hakuna dini ambayo kwamba imekuja na kila lake, kila ulionalo ni zuri kama Uislamu. Umekamilisha. Dini zilizotangulia likiwa na mazuri, lakini Uislamu ukaja ukakamilisha. Katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ataka mja wake afaulu, mja wake achume mazuri, mja wake ile income yake isikatike. Kuna njia akatuwekea njia kama hizo kwamba hata kama wewe huko tena duniani, lakini akaunti yako bado yaingia. Sababu muhimu ni akaunti ya hoko. Sasa utapeleka vipi na wewe huko? Akatuwekea njia waweza kujifanyia wewe hapa, wewe uko hoko na zaja. Si kuna watu ishi Kenya wana mabiashara Dubai, sijui wapi, mwisho wa mwezi hutumiwa huku huku Kenya, si iko? Basi uyue na hoko tena, ya hoko ni uhakika, haina kuambiwa hey, mitandao huingiliwa siku hizi. Kuna watu wamekuwa huingia kwenye mitandaoni wakijepa pesa za watu, hakuna atakayekujepea thawabu zako. Raha ya kwa Mungu ni hayo, hakuna atakayekujepea. Huwezi kwenda kwa Mungu kanena, Mwenyezi Mungu mimi niliweka 100,000, mbona mmepata 99? Haiwezekani uliweka 99. Lakini hapa duniani wewe waweza kuwa una M-Pesa sasa yao umeangalia balance, ukaenda tena ukiangalia, he, imekwenda hiye. Sasa hizi hizi ndia zilizoko duniani na akhira tunazo tena, na ubaya pia huko, na waweza kuwa wewe umekufa na maovu kusikilia huko huko, nasalullaha salama wal afia. Wewe ndio ulobuni, Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambiaje? Hakuna mwanadamu yoyote atakayekuuawa ila kwa yule mtoto wa Adamu aloua wa kwanza, na yeye ana fungu lake la kuua. Maana yake ndio aliweka sunna ya kuua. Hawa waua wote kwa dhulma, na yeye anao dhambi, dhambi zake na yeye apata, kwa sababu yeye ndo aloweka, mtu wa kwanza aloweka sunna ya kuua ni yeye. Sasa ukiweka jambo zuri, thawabu zitakufikia, na kila atakaye kukuigiza wewe na kukokopi wewe, na wewe percentage yako. Leo si kuna mashirika, ukileta wateja kwa kiasi atakao kununua, na wewe utapewa percentage. Wale watu kwa wazungu wakiwapeleka kwenye duka, wakinunua kisha na wao chotewa chao, si ndio? Basi na wewe hivi hivi ukawashawishi watu wafanye na wao wakuigize wewe, wafanye mambo ya kheri, na wewe utapata chako. Wewe pale maskani ukiondoka tu, sikia babli, ukiondoka ukamwambia jamaa twendeni msikitini, wakikuandama watano sita, kila mmoja una percentage yako. Lakini niambia bwana, mimi naenda kuswali, takuya baadaye. Hawaambie na wao, hata kama hawakuondoka, wewe utapata thawabu ya kuwa umewafanya nini? Umewakumbusha. Hata nakumbuka safari moja nilikuwa kwenye basi twenda Nairobi, tukifika Mtito Andei nikamwambia dereva, usiwaambie watu haya atakaye kujisaidia, wewe waambie watu haya atakaye kuswali msikiti ule pale. Mekwenda hakwenda, wewe ushapata thawabu zako. Lakini dereva huona haya kumwambia mtu kuswali. Kwa hiyo kuna watu huona haya kumwambia mtu jambo jema, huona ataambiwa mtu atablighi. Wewe umekuwa mtu wa tablighi, si kheri uambie mtu wa tablighi, utakwambia umekuwa muuza unga. Mwambia thawabu za bure, hukuzilalia hukuziamkia. Waambie tu watu, jamanini, haya msikiti ule atakao kuswali uko pale msikiti, na kuna nazoo pale, tena zoo za msikitini zizuri nadhifu, kule ukiingia mpaka ushike pua, ukitoka utafikiri atakuzamia. Utapata na thawabu. Sasa angalia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umemkumbusha tu mwenzako, twende msikitini. Ah bwana, mi bado bwana nina kazi kidogo. Wewe ushapata thawabu zako. Ende asende, wewe thawabu ushaingia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea katika maisha yetu kuna kitu chaitwa al-iktisab, kuchuma mali. Katika kuchuma mali kuna kutoa sadaka, ima kulisha, ima kuvisha, ima kutibu, ima kumsaidia mjane, ima kumsaidia yatima. Sasa haya wewe utayafanya ukiwa hai, utafanya, utakwenda huku, utakwenda huku, utakwenda huku, utasaidia hawa, utapeleka watu hospitali. Kama hapa Mombasa usikitika, utakuta foleni mahala, ukiuliza uambiwa ni ya Mombasa Cement, ya Muislamu iwa hakuna hata moja. Mombasa Cement utaambiwa inshallah Mwenyezi Mungu naye atamuongoza. Usikitisha, ni masikitiko yale, kama hakuna tajiri ila yeye. Na utasikia husaidia watu kwenda matibabu, kwenda nini, kwenda nini. Tamani usikie kuna na Muislamu naye hushindana naye kwa hilo, ha. Na afanye naye shauri yake. Wengine wanaona jinga ule naye. Ha? Inshallah. Ile athari yake itarudi, ikiwa si kwake lakini kwa wajukuu wake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kututakia mazuri sisi wanadamu akajalia kwamba wewe waweza kuendeleza baadhi ya mambo ambayo yahusiana na mali, na wewe huko, na wewe ushaondoka. Kwa njia gani? Kwa njia ya wasia au kwa njia ya wakfu. Hivi vitu viwili ndo tumewekewa, ima wakfu au wasia. Na nitakuja nikuelezee tofauti ya wakfu na tofauti ya wasia. Sasa wakati wewe unapokuwa una tumo la halali, manake huwezi kufanya kheri ila kwa tumo la halali. Tumo lolote, nafikiri tumo twayua, wengine huita chumo, ile income. Chumo lolote ambalo si la halali Hata ukafanyia kheri gani hupati thawabu. Chumo lolote, umeuza bangi, umeuza kokeni, umeuza brown sugar, kisha ukampeleka mgonjwa kumtibu, huna thawabu. Uzuri ni kwamba zile senti umezitwahirisha. Manake nashukuru mara nyingi Mwenyezi Mungu una ghera, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hapendi ila kizuri. We leo tu angalia wanasiasa, huyu uko mrengo hunu na urengo wake, na huyu uko mrengo hunu na urengo wake. Manake wanasiasa ndo walijitagulia jina hili wakaita sini mrengo, hawezi kamwe maskini maana mrengo. Kumbe wote wamerengwa. Mrengo ni mtu alorengwa. Sasa huyu wa mrengo hunu na urengo wake, lau ukaenda na senti ukamwambia bwana, sikia we ni mgonjwa, bosi wetu wa mrengo hunu akwambia zitakusaidia matibabu, atakwambiaje? Sizitaki. Tunao wengine hapa hapa hataki nini, ukwambia tachukuaje bwana pesa za kule? Angalia ghera, takuwa Mungu akubali cha haramu? Huyu mwanadamu tu naye hakubali ati ana ghera, maadamu si za mrengo wangu, mimi nataka mpaka zitoke kwenye mrengo wangu. Tuateni huku huku tulorengwa huku, tupeane sisi kwa sisi, na hawa wanaenda na sisi na urengo wetu huku huku. Basi Mungu ni aula, na ndio akanena inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakitakabali ila kizuri. Na ndio katika Qur'ani akatuambia je, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, chochote chatakabaliwa kikiwa kimekuja kwa mpangilio wa ucha Mungu ndani yake. Hicho umekituma kwa njia itakiwao kisharia, sawa, ukikifanyia thawabu utapata. Umekituma kwa njia sio ya kisharia, ukifanyia thawabu huna madhambi, ila huna thawabu. Ila ikiwa kile kitu ulokitukua ni dhulma, wajua sengine waweza kuwa haramu, kuna mbili. Kuna haramu liainihi, yenyewe ni haramu. Kuna na haramu liaridhin, yale mali si ya haramu, lakini kuna kitu kimeifanya ikawa ni haramu. Mali umeyatukua ni ya dhulma, umetukua mali ya watu ya dhulma, yale lazima, hakuna ndia. Wewe ukiyatumia hata kwa kujenga msikiti una madhambi. Mali umejengea msikiti na dhambi yulake. Kwa sababu gani? Umemdhulumu mtu. Mali ni hayo, umezanya nyunga, umezanya tembo, umezanya bangi, sawa? Yaani wewe umefanya biashara ya haramu, zile pesa ukaenda ukajengea msikiti, tutakwambia huna madhambi, lakini huna thawabu. Huna madhambi lakini huna ngalau zile pesa umezitwahirisha, ingawa sio ndia yake ya kutwahirishwa. Ndia yake ni ipi? Ndia yake nzuri ni usaidie watu. Chenda ukamjengea Mungu msikiti. Mungu hataki misikiti ya haramu bwana. Mungu hataka misikiti ya pesa za halali. Ngawa pe watu wengine hawaulizi, upao si haba, takuombea na Mungu. Kama ngaa ile dua haitokupata upate lile uloombewa, lakini ngaa itakuepushia baya. Sasa kuna watu mashallah sasa hivi wasimamia walimu wa madrasa kama wako, wasimamia maimamu wa msikiti kama wako, wasimamia waadhini, wasomesha vijana tahfidhi alqurani, wasomesha vijana elimu za kisharia nje au hapa ndani kwetu Kenya. Kuna wanaowasaidia vijana kuoa, kuna wanaosaidia wajane, kuna wanaosaidia mayatima. Hizi kheri zote wao wenyewe wazisimamia wakiwa wako. Je, iko njia ya kuweza hizi kheri ziendelee na mimi siko, niko zangu barzakhi?
Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea wasia, akatuambia katika Qur'ani, kutiba alaykum idha hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini walaqrabina bilma'rufi haqqan 'ala almuttaqin. Kuonekana kwamba mimi nasikitika nikifa sina income yoyote itakayoniletea kule, basi ni zile zile zilizoko huko tu, basi nikazikute hizo hizo. La, Mwenyezi Mungu sasa akatoa ruhusa kwamba mwaweza kuweka wasia in taraka khairan, ikiwa mtu ameata mali khairi. Mali kwa lugha nyingine huitwa khairi. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje katika wal adiyati, innal insana lihubbil khairi la shadid, mwanadamu kwa kupenda mali, sio kwa kupenda khairi, kwa kupenda mali. Moja katika majina ya mali ni alkhair. Innal insana lihubbil khairi la shadid, mwanadamu apenda mno mali, hakuna asopenda mali. Kila umuona hayo mali ndio yatongea watu. Na wengine lau ukawauliza, kwani wewe hizi ukizitumia zitakuisha? Ah, hujui bwana. Sasa we hujui zitakwisha, hujui zitabakia, si utumie mwanzo mpaka zimalizike. Wajua kuna watu Mungu huwatesa na senti zao, maana ukamwona halali, mara uko huku, mara uko kule, mara uko kule. Wewe utafuta nini tena hapa? Senti ulionazo wewe ulikuwa nkuketi ukakaa na familia yako tu. Basi Mungu atakumtesa, ana senti na hawezi, ana senti tu na hawezi kustarehe nazo, hana wakati, hana nafasi. Na hawa ndio mara nyingi huona wale watini yao wakimwona mtu ameomba livu, mimi nitaka wiki mbili, wenda wa andra kuspendi na familia yangu tu, mi bosi wake sina na wakati ono, yeye anao. Wewe umethamini sana mno pesa, yeye uthamini wakati kuspendi na familia yake. Wewe Mungu hukutesa na pesa zako. Mungu kukutesa na pesa zako ni hayo, ukawa una senti na huna wakati wa kuweza kuzistarehea. We mbio tu, ukitamaka utafuta livu ile, livu ile ndio kikoani, ndio livu yako. Sasa hoko mambo uwe zile senti ulikuwa ukizipata kwa njia itakiwao. Wasia Ibn Abbas atuambia tafsiri yake hapa, in taraka khairan, akiacha mali, na idha hadhara ahadukum almaut, yani je, mtu huhusuya pale hufa? Yani akiona sasa mimi niko kwenye ulitima. Unajua ulitima? Yani wewe tena uko kwenye injury time. Ha? Haya, mmemsikia? Kama hukumsikia muulizeni amwambie yeye. Yani tena wewe uko kwenye injury time, mwisho mwisho tena waona sasa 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 sasa, kama sasa kila mmoja, manake ilikuwa kama si corona unaona watakao kwenda mwanzo wazee wazee, lakini kuangalia corona hii huku kwetu henda vijana kushinda wazee. Si ndio ametuambia madaktari mwanzo, alituambia wazee, watu wazima zaidi ya miaka fulani wasiingie misikitini, wao ndio watakufa sana. Kisha imekuwa habari kinyume, wazee hawafi kabisa. Kutaka kuonesha kwamba wala ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Mpangia watu watakufa tu, mmekufa nyinyi. Katika kitu cha ajabu kwangu mimi, sijui na nyinyi, ni kwamba mpaka sasa ripoti ya kuwa kuna watu kazi yao ni kwenda misikitini na nyumbani hakuyatokea alokufa kwa corona mtu kama huyo mpaka sasa. Katika kitu cha ajabu, yani wale watu ambao kwamba nyumbani msikitini mekufa kwa corona hayatokea, na Mungu ajalie asitokee, tuangaze hao walioko hospitalini, hao madaktari miskini imekuwa hufa wao, Mwenyezi Mungu atawahifadhi. Sasa wao walikuwa wataka kutukataza swala, alhamdulillah, angalia tumetoboa, na Mungu atajalia tutoboe zaidi. Na nafikiri hata makanisani utakuta namna hiyo, wendao makanisani, kanisa nyumbani au kanisa kazini, bado hakuya habari kwamba huyu amepata korona kanisani. Nini? Kwa sababu wale wenye thika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanzo ile immunity yao huwa ya nguvu kisawa sawa. Wasia ni kitu ambacho kwamba hutegemezwa baada ya mauti. Yaani huwezi kumwambia mtu nimekuhusia unifanyie kitu kadhaa hivi sasa, haiwezekani. Yaani mimi nikifa naomba munifanyie kitu fulani, mathalan pesa zangu zisaidiwe watu kadhaa. Yaani ni kumilikisha kitu lima baada almaut. Mimi nasema nikifa, mathalan nasema mimi nikifa, ni mfano siatoa mtu usienda kanena ustadhi, sitai yoyote walioko hapa. Ni mfano nikasema nikifa kitu changu fulani, mimi sisi hata ninene kitu gani, nyumba sina, pikipiki haya la piki amena kofia yangu haikutoshi. Nikifa hii kofia apewe Abubakar Ramli, sawa? Mimi nimenena nikifa hii kofia, ni mfano. Wao usiokae ukanena ustadhi alinena darasani, ni mfano nimenena hii kofia nikifa apewe Abubakar Ramli. Je, atapewa wakati gani? Au nikifa kwenye akaunti yangu, kwa mfano kwenye akaunti yangu 1/3 au half an amount, nusu ya mali yangu apewe imamu wa msikiti Shibu, sitamkutaya mwandani wangu, sawa? Je, atapewa wakati gani? Nikifa. Lakini sijakwambia atapewa yote nusu, lakini ile nikisema nusu ni maana ile nusu afaa kupewa baada ya mimi kufa, sawa? Je, atapewa yote nusu au hatopewa nusu? Nitakuja nikuelezee. Mwanzo nataka ujue uhakika kwamba wasia ni kutegemeza umilikaji wa kitu baada ya wewe kufa. Lakini kutegemeza kwenyewe utegemeze ukiwa hai. Yaani mimi wakati mimi ni hai niseme nitakapokufa kitu fulani ni cha fulani. Tumefahamu hapa? Na wasia umekuja katika Qur'ani aya tofauti tofauti, mpaka zimekuya wawasa biha Ibrahimu banihi wa Yaquba, pia ni wasia. Wasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea min ba'di wasiyatin yusa biha au dain. Imetangulizwa wasia, si maana wasia ni muhimu kushinda kutekeleza deni, lakini ni kwamba wasia nao ni moja katika deni. Kwa maana tutaangalia wasia si katika kutekeleza, pangine katika ule wasia kuna kuhusia atekelezewe lile deni. Wajua sengine mtu aweza kuwa amekopesha kwa mtu na hana uthibitisho wote. Sasa yeye katika kutaka kujulisha kwamba mimi fulani anidai, akahusia, bwana mimi nimehusia nikifa mwanzo alipwe fulani katika wasia wangu deni lake la shilingi kadhaa kadhaa kadhaa. Sasa pale kutakuwa kumepambana mambo mawili, deni na ni wasia juu yake. Na wasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka kwa hikma kubwa sana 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 sana. Katika hikma tuliowekewa wasia, henda mja akaghafilika, mtu akasahau hakufanya jambo lolote. Kuna watu hata kopo msikitini kulieta hayaeta, sahau damu mashughuli, miskini pengine alikuwa hana uwezo, henda mbio, sasa amepata, ndo mwisho mwisho tena. Kuna wengine upata pata mwisho mwisho. Basi Mwenyezi Mungu kama amwambia la, bado Waweza hata wewe kama hutoweza kujenga hivi sasa msikiti, waweza kuhusiwa kwamba ukifa kabla ya hakujapigwa ndiki yale mali hayagawanywa, mwanzo yatolewe mali ya nini? Ya wasia. Nimehusia mwanzo katika mali yangu 1/3. Hii ni 1/3. Tukizungumza 1/3 ni kwamba 1/3 hakuna awezao kuipinga katika wenye kurithi. Ikizidi 1/3, sasa pale wale wenye kurithi waweza kusema sawa, waweza kusema no. Tumefahamu hapa? 1/3 katika wasia, ukihusia mimi nina mali 300,000, nikasema nataka thuluthi ya mali yangu isaidiwe mayatima, maana 100,000 hakuna aweza kusema lazima itekelezwe. Wasipotekeleza ni wao watapata madhambi. Wewe ushaeleza na ni haki yako yatekelezewe ile. Ingawa tutakuja kuelezea baadaye wasia na wakfu bora ni nini. Sasa katika hikma kwamba mwanadamu aweza kukafilika kutofanya mambo ya kheri, asipate thawabu zozote ambazo kwamba baada ya kifa zitamuendeleza, Mwenyezi Mungu akatuwekea hunu wasia, ni kwamba waweza hata ile mwisho mwisho wa umri wako waweza ukahusia, we huwezi tena kufanya, lakini maadamu uko hai, wanangu, shekhe, mimi nakupa wasia, nikifa natakiwa nifanyiwe kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, na pesa zangu zitoke zifanyiwe jambo fulani fulani fulani. Waangaliwe wale mamama wauzao barabarani, wapigwe tipu kila mmoja laki laki moja, iwainue katika biashara, eh? Sasa kadhalika huu wasia watafautiana kama zitafautianavyo baadhi ya ibadati nyingine. Wajua wasia ni kitu muhimu sana, au niweze niwape kaida, ibada yoyote, ibada ziko aina mbili. Kuna ibada la tataadda ila ghairik. Wewe unaposwali, umeswali mno, nani atakao kufaidika na ile swala yako? Wewe umeswali sana, umeketi ukaita dhikri sana, umewafunga kila siku, nani anaofaidika na somo yako? Ha? Wewe mwenyewe. Hii yaitwa ni ibada la tataadda ila ghairi, haimfaidishi mwingine. Kuna na ibada ukifanya na mwenzako faidika nayo, kama sadaka. Ukitoa sadaka, huwezi kujipa wewe sadaka ukanena hili ni langu kula na hili ni la sadaka. Hayo kwenda. Yawezekana sadaka ukamlisha mkeo, lakini ati sadaka bismillah, hii leo ni langu kula. Na hili kwa nataka kutoa sadaka, lakini afadhali ni sadaka huipa mwenyewe. Haiwi mpaka umpe. Sasa ibada yoyote ambayo kwamba yataada ila ghairik, ienda kwa mwingineo, hii ni ina thawabu zaidi kuliko ile ibada ambayo kwamba yabakia kwako wewe, mwingine hanufaiki nayo. Ibada ambayo utanufaika nayo wewe peke yako na ibada ambayo kwamba manufaa yake yaenda kwa wengine, ibada ile ina thawabu zaidi kuliko ile ibada ambayo kwamba itabakia. Kwa maana nikupe mfano, mimi nikifunga Jumatatu nitaketi nyumbani tu nisome Qurani, niswalie Mtume, niete dhikri ya khair, jambo zuri. Nisipofunga Jumatatu nitafanya kazi nipate kuwasaidia na watu. Bora usifunge ukasaidia wengine kuliko ufunge ubakie hapo hapo. Tumefahamiana hapa? Imefahamika sawa sawa? Yaani mimi nikifunga basi, na pengine mtu akinena na mimi huwa na mkali, lakini nisipofunga nitatoka nifanye kazi nisaidie na watu wawili watatu, huu nimpe bofulo nusu, huu nimpe bofulo nzima. Bora wewe ufanye hilo kuliko ubakie wewe peke yako na ibada yako peke yako. Tumefahamu? Sasa wasia, wanazuoni watuambia saa ingine huwa ni wajibu uweke wasia, lazima. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Ibn Umar anasema Haitakikani kwa Muislamu alale masiku mawili na hana wasia ulioandikwa chini ya mto wake. Yaani atakiwa wewe kila baada ya siku mbili uangalie unao wasia, huna, uandike tena, uwe tayari ushaweka wasia. Sasa huu wasia saa ingine huwa ni lazima wewe utoe wasia. Mfano, umeweka kafara, una kafara wewe, wadaiwa kafara ya yambo, sio kafara ile ya mshirikina. Mathalan wewe ulisema mimi mathalan uliweka nadhiri, Mwenyezi Mungu akinipoza, Mwenyezi Mungu akanijalia nikatoboa ni 2020, maana kuna wingi waishie nadhiri. Nikitoboa 2020 basi nitalisha maskini 10 au maskini wawili au maskini mmoja. Mimi Mungu akinijalia nikipata kazi nitafanya kadhaa. Mimi mke wangu akizaa salama, akazaa lakini ukawa bado hujapata kulifanya lile jambo, lazima ufanye. Wajua wewe ukiweka nadhiri Mwenyezi Mungu hakwambii kwamba nitajiri au sitajiri. Mathalan mtu akanena nimeweka nadhiri, Mwenyezi Mungu akimpoza babangu kwa hunu ugonjwa alonao nitampeleka mtu hija. Wewe licha kumpeleka mtu hija, kumpeleka mtu Marekani huwezi. Lakini nadhiri itafaa au haifai? Itafaa. Kisha tutakwambia wewe zengeandia kumpeleka hija. Hatukuangalii, muhimu tutaangalia lile uliloelekea nadhiri, lawezekana hutoliwezekana. Sio nene nimeweka nadhiri, Mungu akinijalia nikipoa nitaruka yuni ruke ruke. Hakuna nadhiri. Uliona lini mwanadamu akiruka? Lakini utampeleka mtu hija, utampeleka mtu umra, hatuneni wewe licha kumpeleka umra, kumpeleka Makande tu hapo huwezi. La, itakulazimu. Sasa ikikulazimu ile jambo limefungamana na nini? Shingo yako, ni lazima sasa uweke wasia, jamani, mimi nina kafara nadaiwa. Au uliapa jambo mimi sifanyi kadhaa. Mathalan, wallahi nimeapa, wallahi sendi tena mahala fulani. Ukenda umevunda kiapo, hukuvunda kiapo. Kikivunda kuna kafara yatakiwa utoe. Jamani, ni hii kafara sio ile kafara kumwambia mtu kwenda kumtoa kafara ya wafanywa na waganga. Sisi hatuko hoko. Mwambia mtu aende akatinde mbuzi sijui tini ya mapango, tini ya mibuyu. Wewe uliapa yamini, wallahi sizungumzi na fulani, ukazungumza naye, umevunda hukuvunda? Wallahi siangalii tena mipira, ukaangalia leo fulani na fulani tuzetu bwana, ukaenda ukaangalia, umevunda kiapo hukuvunda? Sasa ni lazima utoe kafara. Kafara yake nini? Kufunga siku 3 ikiwa huwezi, kulisha maskini 10 au kwa mwanzo kuata shingo huri, ni nzito. Pili, kufunga siku 3. Siku 3. Funga siku 3. Siwezi. Kuvisha maskini 10. Uwavishe. Na ajabu ya kafara hii kuvisha, waweza mwanamume ukampa dera na mwanamke ukampa kandu ya msikitini. Ustadh, mbona unipa mimi kandu? Kampe nduyo, kampe babako. Wewe huna wanaume kwenu? Na wewe mwanamume tunaweza tukakupa dera lile la kike. Ustadh, umenifanya mwanamke. Au kwa kupa buibui, ni vazi si vazi? Ustadh, mambo gani unipa mimi buibui bwana? Sijakwambia vaa. Kwani nikikupa buibui ndio nimekwambia vaa? Yafaa mwanamume kumpa nguo za kike na mwanamke kumpa nguo za kike. Sasa wewe dukani wauza nguo za kike tu, wataka kutoa kafara, unaenda kununua za kiume? Akiingia mwanamume mpe, akiingia mwanamke wavishe wa maskini 10. Au it'amuhum, au walishe maskini 10. Maskini 10 wape kila mmoja nusu kilo nusu kilo, khalas. Sasa hukutoa kafara, baada hiyo yaitwa kafaratul yamini. Baada hiyo kafara hudaiwe, utahusia, jamani, ne mimi nadaiwa kafara siku moja niliapa. Au kafara uliapa, wallahi, umwambia mke wako, wallahi mimi nikilala na wewe tena, sawa kama kulala na nani? Na mzee na mamangu.
Kisha asimwambie ule mke wake mmekuata. Ikipita muda tu ile huitwa imekuwa ni nini? Dhihar. Amtaka ule mke sasa, haiwezekani mpaka uwate shingo huri au ufunge miezi miwili mfululizo continuously. Siku moja tu ukiwa mgonjwa ukila imevundika, anza tena mwanzo. Au ulishe maskini 60. Tena si kwa kuchagua, ile ya kwanza ya kuchagua. Hii ni lazima uende kwa protocol hizi. Watumwa wako kanunue, hakuna funga. Sema mimi nitalisha. Si khiari. Hapa hakuna khiari. Hapa ni tartib na takdir. Utaanza hii hata shingo huri huwezi, hakuna funga. Waweza kufunga? Naweza, lakini siku nyingi funga ndio adabu. Sasa adabu utatagua wewe. Sasa wewe hukuweza kuyafanya haya, wadaiwa hudaiwi kafara ya dhihari, ya dhihari wadaiwa, ni lazima uweke katika wasia. Tumefahamu hapa? Tumefahamu jamanini? Au ana deni hakuliwahi kulilipa, ni lazima usie, jamanini, mimi nadaiwa, nilipieni deni langu. Kwa hiyo saa ingine kule kuhusia huwa ni lazima, ikiwa kuna kitu kimefungamana na shingo yako cha lazima. Saa ingine kule kuhusia ni sunna, ikiwa ule mtu tajiri na jamaa zake matajiri. Yani wewe mwenyewe wajua saa ingine kuna watu ni yeye tu tajiri, lakini jamaa zake ukiwaangalia walideni mtuzi kardha. Kuna watu tajiri wao hawanufaiki nao wale watu wake. Yeye ni tajiri, lakini utajiri yake tamsagisha huyu, tamsagisha huyu, tampeleka huyu pati yao. Sasa wamewapangia watu gurupu, watakwenda nao kula Christmas, sijui ndo kula Boxing Day, kula New Year, na familia yake haitizami. Na Mtume swalla sallam atuambia kafaa bil mar'i ithman, yatosha mtu kuwa ni madhambi an yudhayya man yaqutu, kutoweza kumtazama yule ambaye kwamba ni jamaa yake. Kuna watu wao ni matajiri, lakini familia yake ukiiona maskini. La, huyu tajiri na watoto wake na wale jamaa zake, wale warithi wake, yani wanaomrithi wote, ukiangalia hali yao mzuri. Huyu ni sunna, si lazima, ni sunna ausie. Fayusi bithuluthi malihi fama duna. Sababu ile hadithi ya Mtume swalla sallam, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathi, sadaqatun jariya, ndo hiyo ausie. Maana nikifa jengeni tena hata kama umejenga jenga wengine, hunu ni special ziande. Wajua ukifanya jambo wewe uko hai, thawabu zaanza kuingia na wewe uko hai. Ile wasia akaunti yako saini utaitia pale, roho ikitoka utaenda kutia huko ndio ifunguliwe. Si ukiingia WhatsApp hutumiwa kodi, kisha ile kodi ukiitia ndo sasa WhatsApp ufunguka. Sasa ile kodi utaipata ukisikilia huko. Sijui mmenifahamu. Ile akaunti kuwa active ni wewe mpaka ufike kule. Ukifika ndo nini ule msikiti ulionena ujengewe new account. Mali ibada zote uzifanyazo thawabu huanda kuingia kuanzia hapa, ila wasia. Wasia thawabu zake huanda mpaka wewe mwanzo uondoke. Ukiondoka manake haifai ku mathalan mimi nimenena bana, nikifa nataka hizi senti zangu zijengewe msikiti. Wafaa kwenda mimi niko kitandani sina fahamu, au niko ICU sina fahamu, waande basi waandani kabisa kujenga, makosa, haifai. Na wakijenga itakuwa bado wasia haujaanza. Wasia hauanzi ila baada ya ule aliohusia afanye nini? Afariki. Tufahamuni vizuri jamanini haya masala.
Sema basi tumwanzie baba mpaka akifa atakuangaa msikiti umfika mbali. Hey, mkifanya bado babenu ameambia mimi nimehusia. Wasia huanza after death. Tuko tumefahamu vizuri? Saa ingine ni haramu kuweka wasia. Ni haramu saa ingine mtu kuweka wasia. Kivipi? Itakapokuwa yule aliyeweka wasia lengo na madhumuni ni kutaka kuwadhuru hawa warithi, sitaki wapate mali yangu. Kwa sababu gani? Hana sababu ya msingi. Ikiwa anayo sababu ya msingi, mathalan wote wako kwenye mambo ya haramu, huyu amefungua klabu, la samahallah, sehemu ya disco kuna tembo, huyu amefungua danguro, huyu sijui ana sijui lokanda, maskani ya watu kwenda kuvuta bangi na kuvuta nyunga. Hawe hao watia na senti. Baada ya pale waambie mtakula hono hono wali mkavu, si wapi kitoweo. Tumefahamu hapa? Lakini watu wako fi istiqamati alhal, maisha ya kawaida, hutaki tu wewe, hapo haifai kuwakosesha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, inna Allaha ata kulla dhi haqqin haqqahu. Jamanini, maana yake maana hii hadithi, jamanini, Mwenyezi Mungu ashakila kitu ashakipa haki yake. Baba mi nikiondoka chake ashaambiwa ni kipi, mama chake ni kipi, mke chake ni kipi, watoto jao ni kipi. Hawa ndio watu ambao hawakosi. Ndugu lao nkulia. Ukiwa na watoto wa kiume wewe, ndugu watarithi kilio, lakini ndio wanaodhulumu ama ndugu. Sasa Mtume swalla sallam kisha akamwambia la wasiyata liwarith, anayerithi asipewe tena wasia. Wewe ushapewa chako, ataka tena, he, utosheke. Usimuhusie anayerithi. Sema nampenda sana mtoto wangu, ni baby girl, ni yeye tu my angel. Mungu ashamwekea chake, usijali. Ya nini tena umpe tena na kwa juu? Ingawa nitakuja kuelezea. Lao mtu akausia, mmeusia nikifa babangu apewe kadhaa, mamangu apewe kadhaa, hukumu yake ni nini? Yatakuja. Lakini hapa moja kwa moja tushakwambia Mtume swalla sallam asema anayerithi yoyote hafai kupewa wasia, yani hastahiki, hastahiki. Na katika hadithi aliyopokea Ibn Abbas qala al-idraru fil wasiyati min al-kabairi, yani wewe wahusia kwa ajili ya kuwadhuru warithi. Mimi nausia mathalan, mimi mali nilionayo shilingi 10,000, hiyo 10,000 hiyo nikihusia manake 3,000 zitolewe. Au ulionao ni 3,000, nao 3,000 uhusie, maana 1,000 itolewe. Wale mawarithi si umewakosesha? Ngalao na ile 1,000 ingebakia, ngalao ingewapiga pushi wakenda yu zaidi. Sasa anena al-idraru fil wasiyati min al-kabairi, kumdhuru le anayerithi kwa ajili ya wasia. Lau kuhusia hawa watapata kitu kidogo sana tena, min al-kabairi wate innaka antadhara warathataka aghniyaa khairan min antadharahum alatan yatakaffafuna an-nasa. Mtume swalla sallam alimwambia sahaba alipotaka kuhusia akamwambia niusie nusu ya mali yangu, akamwambia nusu nyingi, robo nyingi, thuluthi. Akamwambia fa thuluthun, kiwa huna budi usia kwa thuluthi. Kisha ndo akamuelezea, wewe kuwawacha familia yako wana uwezo Ni bora kuliko kuwawacha ni maskini wenda wakaomba watu kwa ajili ya wewe kutoa sadaka. Sio wote wao utapata thawabu. Kwa hiyo ni haramu ikiwa ulonacho hakitoshi na hapo hapo wewe uwapokonye wenda ukawafanyia wasia. Kinyume lau nilionao ni 10,000 nikatukua 3,000 nikampa maskini, nimefanya wasia? Mimi nina 10,000 nikinena nikifa 3,000 apewe Hashim, hiyo huitwa nini? Wasia. Tumenena haifai ikiwa zile zitakazokubakia zitakuwa ni kidogo kwa wale mawarithi wangu. Mimi nina 10,000 hivi sasa nikachukua 3,000 nikampa Hashim, hiyo huitwa nini? Sadaka. Ni wasia hiyo? Sina madhambi, sikuhusia, nimetoa mwenyewe cash. Wasia ni kitu kifanywe baada ya wewe kufanya nini? Kufa. Hewa. Na saa ingine wataratan takunu alwasiya makruhan, saa ingine si haramu lakini si uzuri. We mwenyewe maskini na ukahusia kitu na wale warithi wako ni maskini, lakini si kwa sababu wakose kurithi. Mwenyewe watamani miskini na wewe angalau ufanye japokuwa ni kitu kidogo. Tutakwambia si haramu lakini si uzuri. Ikiwa ni kwa ajili ya kuwakosesha ni haramu. Ikiwa si kwa lengo ya kuwakosesha, ni wewe na wewe watamani. Watu wamejenga misikiti, ngami njenge ngazi ya msikiti. Watu wamejenga misikiti, ngami njenge peleke hata kama ntofali moja msikitini. Tutakwambia si haramu lakini ni makruhi, maadamu ikiwa kuna familia yako wahitajia kile kitu. Hunu wasia, si yoyote anayeruhusiwa kuweka wasia. Lazima ule mwenye kuweka wasia awe ahlan litabarrui, afaa kutoa. Mathalan, huyu mtoto mdogo mektukua shilingi 100, shika, usiteke ukanena mtoto leo na tabia nzuri, huyu hafai kujitolea kwa sababu bado hajakuwa na akili timamu. Mzee wake akija akikushika, nipa mwenyewe, rudisha. Umekuwa mtoto ni wewe sasa. Tumefahamu? Sasa huyu anene, ustadh, mimi nyumbani nishahusia, si akijua kile kibasikili changu nkifa pe wewe mpe mtoto wako. Ha? Siwezi kwenda kukidai kwa sababu hafai kuifanya nini? Kujitolea. Kadhalika mtumwa si ahlan litabarrui. Kadhalika kuna watu sisi huita wayo wayo, watu huitwa iye wayo wayo, yani akili zao huingia zikitoka wale, ha? Punguani, hana wazimu lakini hana na akili hana. Mwambia salamu alaykum, Muhammaduri, mimi nkifa bwana, nkifa bwana, kile chumba changu chako. Ukashika mazuri, shapata chumba, sitakodisha tena Kisauni. Utakodisha baba. Haimo, haikubaliki katika wasia. Kadhalika an yakuna radhiyan mukhtaran, yeye mwenyewe hakulazimishwa, yeye mwenyewe, sio mambo 210 hey, mshikiwa bunduki, kwa kuridhika mwenyewe. Hai, kubwa zaidi an yakuna malikan lima yusi bihi, kile anachohusia nchake. Sasa mimi niye nikwambie bwana, ninakuhusia, nahusia nkifa hii na hifadhi yenu, si mpaka iwe yangu mwanzo. Sasa tukwambia wewe ndio huna akili. Sasa mtu amekuja kukwambia bwana, nkifa bwana, hii gari yako. Ye mwenyewe mara umeona yeye mpanda basikili, wewe kama ulikuwa na gari hiyo ungekwenda na basikili kwenu? Shati ule anayehusia kiwe kile kitu ni chake.
Saa ingine uweza akatokea mtu akakwambia, bwana babangu akifa kile kitu fulani, ile mathalan ile gari tu kwa wewe. Wakati ule akikwambia, ye hana habari kwa babake ashafanya nini. Muko na mimi? Hivi sasa ni saa 2 kasorobo. Mtu akwambie, bwana babangu akifa ile gari yake moja nitakupa wewe. Nimekupa wewe, sio nitakupa. Ile gari yake moja nimekupa wewe. Nimekupa. Wajua nitakupa mtu. Na hii mara nyingi utokea, utasikia mtu mwanamke akwambia, ustadhi, mume wangu ameniambia ukitoka nitakupa talaka. Ndio ishapita. Kwani akikwambia ukitoka nitakupa senti ndio ashakupa? Nitakupa, Waswahili kwambia nitakupikia si wali, hayakupikia huyo. Sasa nitakupa hayakupa, lakini akikwambia nime au nishakupa. Sasa wewe mwambia mtu babangu akifa ile gari yako, ye pale akwambia hapo hajui kumbe babake hivi sasa, yani baba amekufa kisha yeye akafanya nini? Akatamka. Mara pigiwe simu, boss, umpata habari na nini? Mzee, inna lillahi inna ilaihi rajiun. Akikwambia inna lillahi, mwambie kwa nini ushapata gari? Sasa yeye alipokuambia ilikuwa gari bado haiyawa yeye itikadi yake ayua kwamba babake bado yuko, lakini hakikatul amri babake yuko hai, ashakufa. Yeye amekwambia kasorobo na babake amekufa kasoro dakika 44. Kifo na kukwambia lilotangulia nini? Kifo. Kwa hiyo gari yako tuko, kwa sababu amekwambia kitu yeye ajua bado hakijawa miliki yake, lakini kumbe yeye hajui kwamba huku baba ashafanya nini? Ashafariki. Kwa hiyo lazima kile kitu kiwe ni miliki ya ule mwenye kuhusia. Wa an yakuna almusa lahu hasanu tasarrufi, na usie katika matumizi mazuri. Haifai mtu kunena nimeusia nikifa hapa kujengwe disco. Haimo hiyo. Au hapa kujengwe baa, au hapa kujengwe kantini, au hapa sijui kujengwe, yani jambo ambalo kwamba halifai. Haifai. Haifai. Haifai kuhusia katika maasi. Kadhalika ule mwenye kuhusia ajue kile anachokihusia ni kitu gani. Sio sema bwana ninahusia kufanywe chochote, chochote ndoni, chochote ndoni. Mtu akakwambia nitakupa kitu chochote mimi, we ndoto, kisha kwambia asante, amekupa hakukupa? Ha? Amekupa. Wa an yakuna almusa lahu bilmali ghaira warithin, mwenye kuhusiwa awe si mwenye kurithi. Sasa amehusiwa ni anayerithi. Sasa sisi tuko ndugu watatu, ni mfano babetu ausie nikifa hili shamba la huyu. Sasa sitawezekana tukamwambia, wajua haimaanishi, na hapa nataka ieleweke sana, haimaanishi babenu amewaita akawaambia, sikizeni makini hapa kwa makini jamanini, mzee wenu amewaita au ndugu yenu amewaita, mimi nikifa na usia hii achukue huyu ndugu yenu mdogo au huyu ndugu yenu wa kike au huyu mtoto wangu wa kike. Pale watu wote wakasema ahlan wa sahlan wa marhaban bika ya abi, samaan wa taa, hakuna atakaye kupinga baba, tumeshalipitisha hilo, tuko hapa. Suala, je, limepita? La, kwa sababu agreement ya wasia haijafikia wakati. Tumefahamu sababu? Ni kama wewe utie saini na mkataba bado. Hii karatasi nyeupe huisi mkataba utakao kuandikwa nini, wewe unatia saini kabisa, tutakwambia ile saini yani. Sasa wale watoto humpumbaza babao ili asife na kinyongo. Sawa baba, wallah baba, hili hilo hilo halibadiliki, tutampa baba. Akishakufa Asiende akanena mlikubali. Haikubaliki. Ni kweli walikubali, hawakukubali, lakini ndio wakati wa kukubali ule. Sasa baba amekufa, ndio haya jamanini. Baba aliomba, hatuteneni baba alisema, baba aliomba kwamba akifa sasa ima wakubali au wakatae. Kukubaliwa huzingatiwa wakati gani? Baada ya yule alohusia afanye nini? Afariki. Tumefahamu? Mara nyingi watu huteta, wakapelekana mbio, wakagombana, sema babangu alinipa kuanzia hai. Alikupa vipi? Alisema akifa hii ni yangu. Hakukupa. Hakukupa, alikuteza shere au alikupendelea, hayakupa. Kwa lugha nzuri tuweza kusema babako alikupendelea tu iwe yako, lakini hajakupa. Kukupa ni sasa ndugu wakupitishe. Kukupa sasa watoto wafanye nini? Wakubali. Wakikubali ya Allah, hawakukubali jamanini, leo naona darasa limewachanganya. Tumefahamu hapa? Hii ndo nukta muhimu sana. Ukimuhusia anayekurithi, kwanza wasia yoyote hatuwezi kuisema hii wasia tayari wakati wake ila baada ya yule mwenye kuhusia afanye nini? Afariki. Chochote kitakachokubaliwa wakati yeye bado uko hai ni lilaghun, hakina uzito wowote. Mathalan, yeye ana milioni 10, akasema nataka milioni 4 zipelekwe msikiti Shibu, apewe ule ustadhi atoa darasa. Nitaipiga mimi mwenyewe fali, ingawa halitotokea hilo nyimbo tu. Nikifa mimi milioni 4, yeye ana milioni ngapi? 10. Milioni 4, milioni 4 ni zaidi ya 1/3, si zaidi ya 1/3? Wale tena nakaniita na mimi, sikia shekhe, shekhe, naam, asante bwana, wallahi, asante. Tena zaidi wewe bwana. Wewe ulikuwa unataka milioni 3 tu na 30,000 na 300,000, wewe umefanya milioni 4. Mungu akubariki, Mungu akupe pepo pamoja na mtume, uingie bega kwa bega. Sawa? Watoto wakamwambia usijali babetu, tutampa siku ile ukifa tu tutamtilia kwenye akaunti yake. Baba akifa, watoto wakasema zako milioni 3. Hakuna cha ndio sawa. Si mulikubali? Bado kule kukubali sasa. Si baba ndo amekufa? Sasa ndio tukubali au tukatae. Na sasa tumekataa. Je, wana madhambi? Hawana madhambi? Hawana madhambi? Wewe kumsikiza babenu. Wewe babenu alikuwa hataki, si angenipa mwenyewe kwa hai? Angekatazwa na nani kama alinipa mwenyewe kwa hai? Kama we baba ulitukua zile milioni 4 kesho ukampekea ule imamu, kuna mtu angekuingilia? Ngojea wasia. Wasia ni lazima 1/3. Kwa hiyo wasia wowote haupitishwi ila baada ya kufa, hauzingatiwi ila baada ya kufa. Akifa ndio watoto sasa wale wenye kumrithi wapitishe. Nsawa, nsawa kwa kinachozidi. Kupitisha katika mambo mawili tu, au tuongeze la tatu. Hapa pafaa kutumika wasia, huyu afaa kupewa wasia, hii ni zaidi ya wasia. Manake lau akausia yeye ana 30,000, nimeusia 10,000 zipekwa msikitini, hakuna aweza kukataa, lazima zipekwa, sawa. Lakini akiusia apewe anayemrithi, amehusia mtoto wake mmoja apewe kitu fulani, ni mpaka ndugu wote wapitishe. Wakikataa hubatilika, kila anayekataa haki yake lazima. We humpendi baba, si masala simpendi, hii ni haki yangu. Ye baba pia hakupendi, kama alikuwa hakupenda angekupa na yeye bado uko hai. Kwa nini ametaka kuiondosha matatizo, tuletea sisi matatizo, kuna sisi hatupendani? Ni yeye mkosa. Hunu ni mlango muhimu sana. Insha Allah Taala, wiki ijao kama tutakuwa tuko Mombasa, tutaendelea nao inshallah. Pia kama tuko hai ndio muhimu zaidi. Kama la hatuko, tukirudi tena, manake pengine kuna Kiakiba cha safari insha Allah taala. Naam. Sasa sijui huku manake ha?
Swali moja alafu tutaenda kwa swali.
Aha.
Kuna ukhti yauliza hapa, kuna mama ameolewa na kabla hajaolewa na huu mume ana mtoto yani mkubwa, kisha kaolewa na huu mume. Sasa huyu mama mwenyewe amefariki, amebaki ukhti yake. Sasa auliza yani ukhti yafaa, yani mzee anakimuoa yani yasihi yafaa?
Ukhti ya huyu mama yafaa, haina neno. Mmefahamu sio? Yaani mimi nimemuoa mwanamke, ule mwanamke akafa, ana sister yake oa na ndio sio? Ha? Eh. Oh, yani ana mwana wa kambu. Ah, nyinyi mkutojua Kiswahili. Yaani umemuoa mwanamke ana binti yake, mwana wa kambu wake. Hufai kumuoa, hufai. Hufai kumuoa mwana wako wa kambu. Ukishakuwa umelala na ule mama. Binti mtoto wa kambu hufai kumuoa ikiwa umelala na mama, tufahamiane. Ukioa binti hufai ukimuoa binti hufai kumuoa mama hata kama hukulala naye yule binti. Kinyume, ukimuoa mama hufai kumuoa binti ikiwa umelala na nani? Maana yake waweza kumuoa mama ukaenda nyumbani ukaona zibinti zake, mama kumbe una zibinti nzuri, samahani mimi nitaka hichi. Ukamuata ule mama. Mwenyewe zimekuya, dedi dedi, kuna cha dedi, wewe ndo utakuwa mke wangu. Ji mama hili nataka kunizeesha. Nataka hii. Naam. Naam. Haya, huyu asema mtu amekwambia wewe, mimi hii nyumba naiuza kwa milioni 10. Na ukinizanyia kwa milioni 10, tisia nzangu moya yako. Ukizanya kwa milioni 20, 11 nzako, tisia nzangu. Wale bwana wakapata mtu akamtia asidi ya mato akamzanyia kwa milioni 14. Wao watapata milioni ngapi? 5. Ule bwana alipopewa zile senti amewaruka. Hata ile moya hakuwapa. Au ile moya amewapa lakini zile 4 hawakuwapa. Nini hukumu yake? Usijali, atakupa hoko. Hakukupokonya, amekuwekea. Wewe utahesabu amefanya nini? Amekupokonya, lakini hakika ya mambo amekuwekea. Atakuya kukupa hoko, ima atakupa thawabu au tampa wewe madhambi. Usijali. Makosa jamanini, ukishakukubaliana niuzie cha juu chochote ni chako, hufai tena. Ah, basi umpata nyingi bwana, sasa tukupa zote. Wewe umeniambia kuzanya kwa milioni 10, wewe yako tisia. Mimi nimezanya kwa 20, 11 wenzangu, takiani wewe. Kuna watu mashallah mahodari kutafuta biashara. Na sasa akipata kwa milioni 9 hana haki ya kunambia. Basi bwana, wallahi lolo mpata jua salala mgumu anipa zile zile 9, angalau sinaangalia na 300,000 tu. Hana haki. Na nidhulumu bwana, hakunipata shilingi, nampa tisia kamili. Makubaliano mimi na wewe tulikubaliana, ukipata cha zaidi ni chako, ukikosa si chako. Naam.
Naam Shekhe, swali langu kulingana na mada ya wiki iliyopita kuhusu siku zijazo kwa itikadi ya wenzetu kwamba ni siku tukufu. Sasa je, kuna baadhi ya ndugu zetu Waislamu hupamba majumba yao ya biashara, magari kwa ajili ya kuitukuza ile sikukuu. Je, yafaa kwa Muislamu kufanya namna hiyo? Swali la pili.
Uliza moya tumpe naye hoyo.
Naam.
Pole, maana una hauliza naye lako tusikie.
Swali langu pia linaendana na huyu kuhusiana na hiyo sherehe. Mimi ni Muislamu, nimealikwa na asiyekuwa Muislamu niende nikamchinjie, ama ameniletea zawadi, kwa sababu mimi pia siku zaidi nampa zawadi.
Basi mmeshalielewa hilo lako. Huyo uliza swala, Kupamba duka kwa ajili ya Christmas, kupamba barabara kwenda kuwasha moto wa Christmas. Je, yafaa kupamba magari, kupamba manyumba, kuweta nguo? Maanake mambo mingi sasa, kuweta nguo mpya, si ndio? Maanake hununua jamaa hawa kushinda sisi Ramadhani. Itafaa? Wajua suala liko mahala pamoja, suala liko mahala pamoja. Mimi napamba kwa kumvutia mwenye kuya kununua, au mimi napamba kwa kuisherekea hii siku, sitaki hata mtu aingie dukani. Tuko hapa. Pili, mimi nimeleta mzigo kwa ajili ya Christmas. Maanake urongo aitao mzigo sasa hivi wowote ni kwa ajili ya nini? Christmas. Lakini mimi nikikuzanyia wewe ndo nimekwambia nenda kafanya mabaya. Kwani ule Muislamu ukimuuzia suruali utamwambia hii nenda nayo Shibu tu, usiende nayo Pirates? Ha. Wewe utampa sile yulako wewe atakwenda nayo. Lakini wayua wewe yao. Kwani mimi si kuna na Jumapili? Kwani Jumapili kule wendao hevaa misalaba wote? Kuna na sisi wakantu henda au hatuendi? Yafaa. Kuleleta house Jumapili tukaenda kutangamana, yafaa? Na kila mmoja Jumapili ndo atavaa kile kidudu, au sio? Zile zidudu mmezinunua madukani. Hata wenye kofia enda na kofia nzuri siku ile Jumapili kule. Sasa tusiwazanyie. Jamani, ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitupa hadithi nzuri sana kutuambia innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in, kila mtu hulipwa kwa nia. Na hapa utaona kwamba usimhukumu mtu kwa sababu nia. Wajua kumhukumu mtu ni kuingilia kazi ya Mwenyezi Mungu. Nia hakuna ijuao ila ni nani? Wewe umwambia mtu nia yako wewe ni umejuaje wewe nia yangu? Sasa wewe umekuwa wajua ghaibu. Mimi nimepamba gari langu, nataka watu wapande waone kwamba na mimi nenda kiusasa, nimevaa nguo nzuri, nenda kiusasa, lakini mimi siko katika ya watu walioko. Kwani hivi tunene hao washerekeo Krismasi wote lengo lao ni moya? Hao wote washerekeo Christmas lengo lao ni moya? Kuna wengine miskini hawaisi kamwe, watu husherekea na sisi. Faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atun yankihuha. Wengine miskini kazi yao kuuza tu, hawana nia yoyote, hawana nia ya shari, hawana nia ya kheri. Ni msimu wa biashara, mimi nitafanya biashara, hainihusu. Fahijratuhu ila ma hajara ilayha. Mtume hakunena huyo ana madhambi, atapata kwa lelo. We nia yako nini? We lengo lako nini? We makusudio yako nini? Sasa ina maana muuza viazi vya karai asiengeze? Manake hivi sasa watu hushuka sana kutoka bara kuya wapi? Pwani. Mahoteli wasiengeze chakula kwa sababu wote wale wayao hapa hakuna ya kusikiza hutuba ya Ijumaa shibu. Wamekuya kwa ajili ya nini? Christmas. Tufunge mahoteli matatu, tuambie msipande? La, la. Na wewe ulioalikwa kwenda kumtindia, nenda katinde na wewe ule. Jamani, hatukukatazwa sisi ukialikwa naso kwa Muislamu usende. Haswa ni hayo, amekuita wewe utinde. Tanena, lakini hutinda kwa ajili ya Christmas. Kwani alotinda yeye wewe? Wewe umetinda kwa ajili ya Christmas, wewe umetinda kwa bismillah. Sasa yeye nia yake, lakini nia yeye ulotinda wewe nia yake yeye haidhuru. Si ulotinda wewe, yeye nia yake haizingatiwi. Nia yake yeye haizingatiwi, wewe ndio ulotinda, wewe ndio nia yako wewe izingatiwao. Yeye si amekuita wewe? Si amekuita wewe umtindie? Tinda upate na wewe kula. Amekuletea zawadi, pokea. Kwani akikupa zawadi hukusharutiza ukwambia pokea zawadi hizi na sema maneno haya, nimekubali Yesu mesulubiwa? Hakuna. Mekupa zawadi na huuliza tu, apewa haneni. Nkutaka kutia rabsha baina ya Waislamu.
Amekupa mkuletea, pengine upati mtu akakuletea simu. Sasa nyinyi Waislamu hampeani zawadi zaidi, wate watupeni sasa yao mamtakie watu watowe. Sasa sisi tutaamiliana nao kwa uzuri kivipi mpaka waone kwamba dini yetu haina jafwa, kukimbiana, mtu aishi na sisi vizuri. Wallahi jamanini, kuna watu si Waislamu lakini wawasaidia Waislamu zaidi ya Waislamu. Wallahi kuna madaktari si Waislamu lakini wana ubinadamu zaidi ya Waislamu. Kuna mahakimu, kuna mawakili si Waislamu, wana ubinadamu zaidi ya Uislamu. Sasa nyinyi tuketizie lazima Muislamu, lazima Muislamu, lazima Muislamu, lazima Muislamu katika kuoa sawa, kuswalisha sawa, kutinda sawa, lakini masala mengine hujakatazwa. La yanhakumullahu, Mungu hatukukataza ndani ya Qur'ani. Wataka nini tena wewe? Anil ladhina lam yuqatilukum fid dini, kila ambaye hajakupiga vita, hapigi vita Uislamu, husaidia mtu, husaidia Waislamu atakupiga vita wewe. Walam yukhrijukum min diyarikum, hawajawatoa majumbani mwenu. Antabarruhum, kuna Waislamu wametutoa majumbani, wametutoa kwenye ardhi zetu. Hakuna Waislamu wametuvundia zibanda zetu, hakuna Waislamu wametuchukulia ardhi zetu, hakuna Waislamu wamegrapu mashamba yetu. Wako Waislamu wamegrabu mashamba, wamegrabu maardhi. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia maadamu hawajawatoa, maadamu hawajapiga vita, muwafanye nini? Antabarruhum, watendeni zema, watuksitu ilaihim, wafanyieni zaidi ya uadilifu, fanyieni wema, fanyieni zaidi ya uadilifu. Mekuita kwenye sherehe la, manake sherehe zao bila shaka kutakuwa kutangamana tutu kwa ufu. Maana wajua hili suala juzi mimi nimeulizwa, ustadhi, umealikwa harusi kanisani, wafaa kwenda? Nimemwambia tatizo si lile kanisa. Kama kwani ngojea msikitini kuwa kutafanywa munkari, yafaa kwenda? Masala ni yanayofanyika sehemu, yafaa ingia. Lile kanisa halina kosa. Na ndio Sayyidina Umar alipoingia kanisani alisemaje? Lau sikuogopa kwamba mimi nikiswali raka mbili hapa Waislamu watasema hili si kanisa tena, limebadilika nini? Msikiti. Lakini akawatia kanisa lao kama kawaida. Mbona hakuna na peja mtaimbo? La, kwa sababu kanisa halina tatizo. Tatizo ni yale yafanyikao ndani ya kanisa. Lakini maadamu ndani ya kanisa watakwenda. Mimi siku moja mmoja aliniona baadhi ya msikiti utoa khutba, akanambia wewe hungia msikiti ile, akamwambia wata kule, wallahi nikialikwa kanisani kwenda kutoa muhadhara nitakwenda. Kwani kuna kosa gani mimi kuingia kanisani? Si kwenda kuafiki itikadi yao, mimi nimekwenda kuelezea itikadi yangu. Mtume swalla sallam alisema lau duitu ila qura'in wa dhira'in la ajabtu, mahala popote umeitwa kufikisha khairi nenda. Mimi sijaenda pale kwa mimi nimekwenda pale kuambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Abul Yazid al-Bastami aliingia kanisani akalibadilisha kanisa lote. Kama aliketi nyumbani akanena ngoja mpaka wale watu wa kanisani wanilie mimi, watakuilia lini wewe? Wamekupa nafasi nenda. Lakini kuna watu fahamu zao chache, fahamu zao finyo, hawataki kupanuka katika dini. Utamkuta mtu yeye kazi yake, ukimuuliza hata siku moja umeweza angalau wewe asokuwa Muislamu kumtia kwenye Uislamu? Yeye walioko huwatoa. Ule mushriki, ule kafiri, hela wewe vuta moya basi, hana hata moya. Walioko huwatoa. Sasa wewe binadamu gani wewe? La haula wala quwwata illa billah. Wafikiri Uislamu ulisambaa kwa namna hiyo? Ni kwa uzuri wa muamala, uzuri wa kuketi. Someni tarehe, muangalie wakati wa Sulhul Hudaybiyah, Waislamu waliosilimu kwa miaka miwili si Waislamu waliosilimu kwa miaka 18. Kwa nini? Waliingiliana Waislamu na wasio Waislamu, ile ihtikak kule kugongana gongana. Sasa huyu hununua kwa huyu, huyu hununua kwa huyu, wakaona kumbe hawa Waislamu watu wazuri sana, hawa Waislamu watu wana tabia nzuri sana. Wakasilimu kama wale nzige waliona moto. Jamaa akaona tutamalizika sisi kwa kusilimu, wakavunta ile ahadi, ile agreement wakaivunta. Jamaa wallahi, tusomeni. Tukisoma sera ya Mtume swalla sallam tutaona mambo ya ajabu, mambo mazuri ya namna gani tuweza Twaweza ataayush, namna ya kuweza kuishi na wasokuwa Waislamu. Salahuddin al-Ayyubi alipofutahi Bait al-Maqdis usiku, aliona wale mateka wale wa Kiyahudi hutetema. Aliwaamrisha Waislamu kila mmoja atoe blanketi lake, akamwambia Mwenyezi Mungu hakusema tuwaue watu kwa baridi, kama nkumuua ni kwa upanga, lakini kwa baridi hakuna hiyo. Kila Muislamu lazima atoe blanketi lake, wapewe wale mateka. Asubuhi mateka, yani thuluthi mbili ya mateka walisilimu kwa ule muamala mzuri. Uislamu haukuya na mambo kama hayo. Lakini leo umekuya watu kutiana chuki tu, kutiana bughdha, kutiana tafrika. Mtu wallahi mimi natamani msikie ule apijao mayowe, haifai, hey, we bwana we, ngao una hata mwandazimu aso kwa Muislamu umemtia katika Uislamu hana. Basi skuta angalau usalimike. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.